Kuna hii raya jo ikuwa inavaa suede shoes back in the early 90s jo, kuinafundishaga mathematics jo, kuinachapaga watu kama amelala chini hivi, inachukua pipe. So si unajua pipe mtu piga hivi, Kuinaruka juu juu inapiga.
Sinaitangwa group of churches.
In fact hiyo place hakuna nyumba za kuishi.
Uthiru group of churches.
Wacha tuiweke vizuri.
Hakuna, ni church after church after. Hiyo mtaa yenyewe, you guy, iko na church kama 100. Like ni slum ya church. Hiyo waga fascinating. Na zote ni shanti.
Zote ni mashanti and then zote ni kudukudu.
Yeah.
Hazinaga sound system. So sound system
Jo, kuchomwa ni sawa, watu wanabaki na nini zako.
Mi naona
Lakini kama ni for scientific research, unajua.
scientific mi naona iko bia hata kuliko kuchomwa. Scientific unasema tu mimi nalenga imeniserve in those 45 years. Mkiweza kupata kijana barobaro wa miaka 20.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
And of course kabla tuendelee, kuna vile Ian ameamua lazima anze tu na kutudepress. Yes, kuna timu ya Ian inaitwa Chelsea, and yes, Chelsea is involved in FIFA Club World Cup, and of course hizi game zote za FIFA Club World Cup unaweza baki umeziwatch on Go TV. Na before game ianze jo, yani hata before games zianze Ian ashaanza kutuchocha zile za, hey, do you know how much Chelsea stands to win? So mna stand kuwin pesa ngapi?
$125 million.
Okay.
At the end of the campaign, of which is going to be a successful one. Hizo timu zingine unajua pia zinaweza try kujibamba tu na participation fee.
Okay. So kama timu yangu Mamelodi Sundowns. Je, Mamelodi za Sundowns, Sundowner,
You guy.
Oh.
unajua? Sina watu wa Sundowner.
Najua. Najua.
You guy.
Yeah, Mamelodi Sundowns.
For them, that's a South African team, eh?
Yeah.
Of course, you guy, after maybe opening after wakitoka group stage, they'll be melodious because they might earn $12 million in participation fee. For yes,
12 million.
$12 million, you guy.
yes.
Uko sure hiyo?
For an African team,
Suko ameniambia sijui ni 174 million rands.
yes, yes,
Oh, hiyo ni dollars. Hey, that's a lot of money yenyewe.
Oh, you guy tujaribu
Yenyewe cause rand moja ni kitu kama 6 bob. Okay, makes sense.
yeah, yes.
Okay.
Tujaribu tuone kaa gori inaweza ingia huko, you guy.
So yeah, maybe this is something maybe to promote football, to make football ikuwe na ladha kama watakuwa na participate in such
Yes.
Na hiyo African team ngapi?
tournaments. Kuna hiyo, kuna zingine za North Africa.
Hizi za North Africa kina Wydad.
Waidada.
Oh, why dad? Are you get
Wydad I think ni ya Morocco.
you guy tufanye juu chini Shabana ingie.
Wacha ni. Shabana ikienda huko itashabwa you guy.
Eh.
You guys, si tunataka timu ya Kenya ikipata $12 million, you guy unajua hiyo timu inaishia hapo, wanakanjana.
Shabana itashabwa you guy. Wacha ni cheki jo.
So we have four representatives, eh? Kuna Al Ahly,
Yeah.
Al Ahly ni Egypt.
Al Ahly, hiyo ni ya
Hiyo ni ya
Al Ahly.
Egypt. Kuna Wydad AC Morocco, Esperance de Tunis.
Egypt, eh? Yeah, niko najua ni Morocco. Hiyo ni Tunisia of course.
Tunis.
Alafu timu ya Mwafi ya tournament, Mamelodi.
Mamelodi. Hiyo ni mtu wa Sundowner.
Mamelodi. South Africa, eh?
Ambia ira ya Sundowner. Sundowner ilikuwa inafanya unaimba vitu zingine jo. Kulikuwa na ile
Yeah.
Sundowner you guy.
ngoma ya ilikuwa ni naitwa nani yule? Celine Dion. 'Cause I'm your lady.
Lady, and you are my
Shikiko pale. Je, ukiwa mtoi
Eh,
man.
hiyo ngoma si mbaya. Saa hizi labda imbe tusikie.
eh.
And you're my man.
You
I'm your lady.
Eh.
get naona.
'Cause and you were my man.
Yeah. Ati kile closet inakaa tuko like, hey, Rapture uko ndani ya closet. Eh? But ukiwa mtoi you can just enjoy.
You guy nilikuwa na enjoy Sundowner, hizo ngoma za kutuliza roho, you guy, back in the
Yeah.
Mm.
days KBC, you guy. I think ilikuwa 6 to 7, bado nakumbuka time.
Yeah. Na vile pia tumeambia wasejo kama una own club na unaweza taka tukuje kwa watch party hiyo place yako.
Yeah.
Mm.
Sisi na raya za Ekonene, si ndio?
Yeah, a
Yes.
Baki jo, yeah, a decent club jo.
decent club. You guys.
Isikuwe ni place ingine tunakaa hapo kwa bench, ka bench kanakaa hivi. Raya kaa sisi jo, unajua tumeshazeeka bana. Matako lazima ipate kiti inaweza kalia na isikie vizuri.
Yeah.
Yeah, jo, kwa sababu nataka kuona ma games.
Vizuri bwana.
Kuna games kadhaa hapa vile nachiki zitakuwa interesting sana.
Mm.
Of course kuna nini wanaitwa nini Mamelodi Sundowns, watakuwa wakicheza na Dortmund jo.
Mm.
Dortmund.
Hiyo ni game moja interesting sana.
Hiyo itakuwa kali hiyo guys, hiyo itakuwa saa ngapi?
Interesting.
Hiyo itakuwa ni saa 1 usiku jo.
Hiyo lazima ni watch you guys, naenda kusupport.
Real Madrid watakuwa wakicheza na Pachuca. Mnajua Pachuca ni timu ya wapi jo?
Pachuca ina sound Asia.
You guy?
Pachuca. Ati nani? Real Madrid.
Yeah, wanacheza na Pachuca.
Yeah.
Wacha nikupatie clue moja, hii game itakuwa imejaa kabisa. So Pachuca ni timu ya wapi?
India.
Hii game itakuwa imejaa. Real Madrid na timu itakuwa imejaa na si ya South America. Ni timu ya wapi itafanya Real Madrid ijae? Real Madrid wanaongea lugha gani?
Nini?
Wanaongea huha.
Spanish.
Yes. So kama yeah, Pachuca ni ya Mexico jo.
Mexico.
Oh, ni ya Mexico.
Yeah. So
Oh, Real. So itachezewa by the way, hii Club World Cup ni home and away ama?
yeah, zizi yeah, mnamalizana tu hapo.
Iko Los Angeles, ni? Iko yeah.
Oh, si ati ile ati wanakaa huku mtaa.
Zizi wanamaliziana tu huko.
See. It's a 32 team tournament.
Alafu yeah,
Yeah.
Oh.
tournament. Yes. Vile tumesema jo, all games ziko available on GoTV, cause GoTV ni best yako wafuta eka nene.
Ekanene.
Banana.
Alafu jo tukibonga jo, wacha tuanze na futa haraka haraka jo.
Yes.
Spurs jo walisak Ange Postecoglou. Ange Postecoglou jo ametolewa jo.
Poche.
Huyu ndio msamewini hizi raya their first trophy in 41 years. Alafu zimemchuja ati juu ya league. Mi naona hii ilikuwa inafaa kumania time, enough time to kuzameziacha jo zikiwa Champions League.
Yeah.
Alafu zinaona haiko good enough kuzipeleka forward.
Hii ni ile
Ah, lakini vile walichoma you guy, naona ni sawa tu. Juu Tote wamechoma hiyo season imeisha. Hiyo ilikuwa ni kichapo juu ya kichapo.
Yeah. Huyu gana jo walikuwa hapo nini? Walikuwa wanaonana na Manchester United.
Yeah, you guy walikuwa hapa kiapa.
Eh?
In fact hata walifanya tu poa kukutana.
Yeah, jo.
Juu sasa unajua au tu ni wanyonge you guy. Wako tu huko chini number 17 18.
Ni 16 17.
So oh, ni si
17 18. Guys, 17 18 ni relegation jo.
18 ni relegation jo.
Oh, unajua Man U you guy wameanguka baka hauwezi shangaa hata wakiwa 18.
18 to 20.
Yeah.
But mi naona wamefanya poa kumchuja. Amorim pia angefaa kukanyaga, lakini Man U unajua ni timu kubwa, wanampatia time.
Yeah.
Ati wana hold.
But Amorim you guy, huu msee ngoja hii season nakamwata choma mtu.
Igani zapata hii ni season yake. Because kumbuka pia
Z.
Wamesign Kunya.
sisi raha yetu ilichoma. Nakumbuka ili tulimalizaga season, unajua kila mtu sawa tulimalizaga number 8 jo. Vile tulimaliza number 8, you guys kwa nataka chochote cha kufanya na hii raya inaitwa Arteta jo.
Arteta.
Kascoron ilikuwa from 8 to 2 ama?
Yeah.
Yeah, jo. So you never know.
Season ya kwanza.
Hizi raya zinaweza toka hapo ka 16 jo.
I think
Ushtuki hapo ziko top 4 design nyingine.
you guy Man U haitoki 16. Wacha tu nipeane tu.
Sikia hii raya. Sweet 16 eh?
Kuna arifu yangu fulani anakuwaga fan wa Man U mbaya. Nilishamwambia. Nikamwambia tu usishughulike kubuy jazi ya next season. Juu sitaki kuona tena ukirarua manguo. Juu ya this season amerarua you guy. Na alikuwa amepost kwa WhatsApp ameirarua.
Hiyo mufa ikiwa ni upumbavu. Hiyo kurarua sijui nguo. Kwa unapenda team, kufa tu na hiyo pain.
Ah, you guy kuna wale wajui kukufa you guy.
Yeah.
Kuna wale lazima
Like shikilia hiyo pain. That's what makes it nini. Alafu talking of pain, kuna vitu mob zile these Kenyan politicians hufanya zile waga zinaniudhi kabisa. And kuna huyu mother, of course watu wanajuaga sikuagi fan wake. Ni huyu mother anaitwa Governor Kihika. And the reason why siko fan wake ni huyu mother alisomeaga, kama siko wrong, ni University of North Texas, si ndio? So huyu mother ni mother amesoma states, na apart from kusoma states ameona what leadership means. Yeah. Ukiingiaga tu Texas hivi jo, you guy, unanusa tu maendeleo. Huyu mother jo alikuja Africa aka launch a water tap na aka make sure kuna cameras pale. Sasa mmekuwa bila maji, okay. Sasa saizi mkiwa na maji mtakuwa mmefurahi. Okay. She, hakuna maji ilikuja. She, hakuna maji ilikuja.
Eh?
Huyu sasa. So apart from kuchoma picha hivyo, alibaki ametokea hii wiki akasema that the reason alienda kuzaa US ni "I could not expose myself to my juniors.
Ay, ya, eh?
Governor Kihika justifies US birth." Si mnaweza chezea hiyo clip alafu mtu translatie lugha ya mama.
Ila ndio ilikuwa na hiyo clip.
Ah, ilikuwa alikuwa ameipiga in pure Portuguese you guy. Kwa hivyo itabidi.
Tufanyiwe translation hapa.
You guy aliongea in Pachuca.
Yeah, in Pachuca jo.
Ah, aliongea in Pachuca you guy.
Alikuwa na payuka.
Kwa wale ambao hawaelewi Portuguese, acha nitafute.
Unasikia na payuka in Pachuca.
Okay.
So umadha, of course sasa nakumbuka ilikuwa inasemekana alienda kuzaa US, ilikuwa hizo masai za Texas, si ndio?
And hizi stori zote according to mimi waga ziko funded na taxpayers money. So wacha tumsikize jo akitoa za ovyo.
Acha nikucheze. Acha nikucheze.
Kelele kidogo hapa na pale, mlinishikilia bado. Kana nĩ mwahũrire atumia mwĩkuo na githĩ mũtikĩũĩ wĩra witũ? Kwa ihinda niĩ mwendaga atĩ tondũ ndĩ gavana ndikũruta wĩra ũcio, na githĩ to mũhaka? Arabu ndĩmũrie rĩ, na githĩ mũtiũĩ nĩ niĩ gavana? Ũguo mandagĩtarĩ mothe ma kaunti makoragwo rungu rwakwa na nurses othe me rungu rwakwa. Mwendaga kweri mangorwo metha igũrũ ndagĩtarĩ ũcio akĩnduta mwana, arabu twathiĩ mĩcemanio
Ndio hiyo.
Ah, no, no.
Kapozia hapo jo.
Acha nikapozia hapo.
Kapozia hapo jo, akiduta mwana ni akinitoa mwana.
Yes.
So anasema hafai kuona vajeje yake time anatolewa
Akinitoa mtoto.
No,
mtoto.
Aya, hawa madaktari wako kwanza ameanza na wako chini.
Si hiyo tu ndo kina nasema.
Amesema wako chini yake.
'Cause yeye amesema hata hajafika huko ati kwa sehemu nyeti. I think ni the next part. So hapa amesema me rugu ni wako chini yangu. Yalikuwa anasema there's no way my employees wanaweza ni handle. So yeye I think ni kama alikuwa anataka wale watu wako above yeye, above hizi raya. Sema si mimi ndio governor na nani, daktari na nani na manurses wako chini yangu, meruguru wako, so I can appoint and fire them.
Yes.
So mlikuwa mnataka yeye ndio aende anizalishe.
Ulikuwa ushazalishwa na bwanako tayari. Swali ni hakuna hosi zingine Kenya? Angekuja Nairobi Hospital ama kila mtu iko under yeye?
Angekam. Are you got Aga Khan inge?
Ama nafikiria we are interested in nini?
You guy ni mali, hataki mumuone because mmekuwa na tabia mbaya, mnaweza mdiscuss.
George Bush. But hizi zote ni kujitetea. Wacha tuendelee na hiyo part.
Acha tumalizie.
Wacha tukamalizie hapo.
Acha tukamalizie.
ndora ũguo aranyona nginya na kũu thĩiniĩ. Kana mwendaga atĩa? Na githĩ tikĩo ndaugire ndĩhithe thoni hanini? No niĩ no ngũmwakĩra maternity njega nĩgetha make sure ona inyuĩ facility iria ona niĩ ingĩona ona inyuĩ nĩ mũkũhota kũgĩa na mũnyitĩrĩre. Na githĩ mũtionire ngĩracĩrio ta mĩaka 10 mĩthiru? Kaĩ ndaracagĩrio thiĩ ngeke atĩa mũciĩ? Ai, aya, ũguo mũnyitĩrĩre, na githĩ tiguo? So mĩaka 10 mĩthiru, kaĩ ndaracagĩrio thiĩ ngeke atĩa mũciĩ? Ai, aya, ũguo mũnyitĩrĩre, na githĩ tiguo?
Sawa sawa. Tokonyiterereke.
Mshikilie.
So now
Tokonyiterera. Hakuna kukonyiterera.
Mshikilie.
ati nini, ati iko kwa mkutano ati madoki watakuwa na discuss nyesi.
Vile walimuona huko thĩiniĩ.
Vile walimcheki huko ndaku kwa ndaku.
Kwani hiyo ni ya kwanza? Hiyo ni ya kwanza kuona. Unajua madoki wameziona mingi.
Alafu
Ai, kwani hiyo ni special design gani? Yeah?
unajua saa ile wacha tuongee. Unajua mi saa nili mtu wa Pumwani. Acha nisiseme mi ni mtu wa hoteli. Mama nini? Mi ile kitu najua mother akikuwa kwa hiyo position. Hata ajimezeangi. Unaona? As in, hata hiyo sehemu yenye hata daktari haezagi.
Yes.
Unajua daktari ana focus na, unajua mtoi anaweza leta noma akiwa kwa tumbo. So daktari ana focus na mtoi. Si uongo. Mtoi anaweza kataa ama nini atoke na mguu. Unajua kuna raha zo zaliwa ni kazi inaingia swimo. Zina nini? So sioni mtu yoyote anaweza kuwa na focus na sehemu nyeti yake.
Yeah.
Daktari anashughulika na mtoto because mtoto ndiye amekuleta pale.
But
Kuna raha ilijichocha you guy. Kuna dude moja hapa ni romantic. But aneno makni.
oh, hii raya nitry kunienjoy juu niliingiaga kuona nini?
You guy.
Oh, wewe uliingia?
Niliingia nikajionea.
We basi ya.
You guy. Chenye alijionea.
You got Oh.
Eh?
Oh, ah. Mi nishasemanga mimi nilingoja nje, nilikuwa nasikia tu nduru.
Alikama aliniambia. Alikama akaniambia these people are strong.
You guy na neno makne you guy.
Eh? But the thing is that when it comes to nini, mi naweza mrespondia tu hivi.
Ay, ay, ay.
Mficha uchi azai. First of all,
Na kile kitu moja tuko sure ni hakuficha uchi.
you guy, mficha uchi azai.
Hakuficha, huyu lazima azae bana.
Hiyo ni both at the beginning, conception na during birth. Because hakuna vile unaweza kafanya hivi, hapana. Unaambia doki hapana, utapanua. Of course, unajua kupata lazima upanue na kuzaa lazima upanue.
Lazima.
Yes, that's hiyo ni nature. And I don't think Hata ukuwe pervert design gani, ati unaweza find nini, ati hiyo ni njia ya Yeah, ama ni njia ati mkiwa place mwambie, "Unajua niliona nini yako, eh."
Yes. Ukiwa sexy.
Ah, hapana.
Ni ujinga.
Huyu madha kwanza yeye ndio nakaa ni pervert.
Alafu according to mimi, hii ni story yote anaficha tu, alitumia surrogates atrai kutuenjoy jo. Sikumbuki nikiona akiwa na ball. Kuna time hata nilitry ku go back in time kuangalia video zake huko maoktoba last year kibonga, tumbo ilikuwa flat kaa kitu ingine. So I don't know, but sawa.
Alafu
Yeye.
Hiyo story ya watoi, kuna wase wengi sana wanasema hata ni imbo. Kuna watu wengi sana walikuwa wanasema ni imbo. So ule mtu mwenye ana run governor Nakuru akiweza kurun na hii story po atachaguliwa. Tukawa ilikuwa imbo, hataweza kujitetea tena.
Kitu imenichosha ni hawa madha wana clap hapo. Unajua wameambiwa nini? Lakini nyinyi nitawatengenezea maternity poa hapa.
Haki ya Mungu, ameingiza box ya ujinga.
Like hao hawana shida wakionekana.
Eh?
After all we ni nobody. Alafu uko like, kwani nilikuwa na nini, ati rush yake ilikuwa kazi gani kama akuazae baadaye?
Anauliza hivyo?
Yeah, si alirashirio like 10 years ago.
Kwani ndio watoto yake kwanza?
Kwani ilikuwa na rashirio nifanye nini?
Hakuwa anaga watu wengine? Hao ndio wa kwanza?
Sijui. Ah, ako naye, ako na dota fulani, but sijui, yeah, ako na dota mbigi.
Sino nashindwa jo.
I think she's in her 20s.
Yeah.
But sasa sijui 10 years kama ni hii raya, I think is new.
Yeah.
Yeah. But I don't know, it might be current because hizi vitu unaweza fanya pia baadaye.
Ira ni Z ira ni new.
Ni new, eh? Okay.
Ira ni new.
Okay, but hii inakuonyesha ujinga waga tuna tolerate kwa hii country, cause ameongea hivyo na hakuna mtu ataitisha resign.
So
Wacha tuende jo masai za Mongolia jo. Mongolia kulikuwa na headline ya "Mongolia PM resigns after son's luxury holiday stars public fury." So ilikuwa like ira ya kuna vile mtoi wake alipost mapicha kwa social media akiishia soft life, watu walizusha jo. Yeah. Kakuwa ni weeks of mass protests. Hapa ndio raya za Kenya zi understanding zinasikiaga nikiteta juu ya kina ama fala kutembea na black bottom shoes. Nacheki, ah, ni red bottom.
Red bottom.
Si ndio watu wa black bottom.
Sisi ndio black bottom.
Yes, hizi raya kutembea na red bottom shoes, yes. Nacheki jo, nacheki red, eh? Okay. Kama huwezi shoes, jaribu socks, you guy.
Ama kofia.
Ama kofia. Sawa, hizo raya waga you, that's enough reason for you to resign.
Yes.
Najua hivyo, the fact that you do not understand how much people are suffering. Try to imagine, the prime minister had nothing to do with that, it's just his son. Sisi president walks around with red bottom, akina Aaron Cheruiyot wanatembea kaa bata, ndio lazima tuone red bottom shoes. Oscar Sudi anatembea na Balmain, bag ya Balmain jo. Acheki, bag ya Balmain imetosha ku change a lot of lives in Kapseret. Acheki, so that's what I have a problem with. Like, at some point we have to make these people accountable, and they have to understand that you can't show us you are living a very soft life while sisi wenyewe tunapitia maisha yenye unajua, maisha inatupatia sehemu nyeti.
Kwa Mongolia iko area gani cho?
Mongolia iko Asia, mtu wangu.
Mongolia iko Asia jo. Hizi zio saiza kasiko wrong, akina Genghis Khan
Countries of honor.
Ah, si nini hiyo tulikuwa tunasema hata
jo.
Oh.
Vietnam wako serious. China wako serious, wananyonga. Kwani Asia wameamuaje, you guy? Si China pia wananyonga raia za kawaida?
Huko achekagi. Huko wagani hawezi leta.
Si Vietnam pia ulisema kanaweza kunukia mbaya jo. Eh, corruption.
Hizo country wachekagi na corruption.
Oh, iko East Asia, eh?
Yeah, wachekagi na corruption huko.
Okay.
Yeah, so kulikuwa na hiyo, but I think tukitoka kwa hizo story, of course, nilipata hizi raya mbili zikienjoyana. Mr. Rapture, ulikuwa unaenjoy Ian hapa unamuuliza kama ashaenda kureceive the on, yeah, za the remains, eh?
Yes. Unajua namesake wako ameuma pamba. Aliumia pamba in America na akasema majivu yabaki Beverly Hills.
Yeah.
Yasikuje huku. So tuambie kama Wadhiongo, unajua nyinyi sana ni Wadhiongo family.
Oh.
Yeah. Tuambie, you guy.
Laureate.
Ni Wadhiongo family.
Si ni laureate.
Eh.
So tuambie
Tuambie kama utaenda ku ni nyungu ama ni nini nakaa kwa nyungu.
Ah, hiyo kwa hiyo jivu
on
On on.
ni inaitwa un, eh?
the an but
On.
Ni an tena.
an I think kuna vile ina pronounce wago.
On. Ah, Utaenda kuche.
Si unajua tunasema an ikae nikaa tunaongea juu ya an nani, Anne Waiguru. Oi, an.
Kuna mtu receive.
Hiyo, yeah.
So yeah, amezikuwa spa wishes. Unajua sasa sisi Sisi
Wadhiongo family.
I think I will speak for Kikuyus. Sana sana tunanga that attachment na waenda zao. Wananga tu zetu tunaharakishanga haraka haraka. Na nini yako, wish yako inakuanga respected regardless. So kama kuna raya fulani najua yeye alipeana body yake for scientific research.
Hapa Kenya?
Of course. Ilikuwa ni raya mtaa from back in the days.
Oh, sai Ra Iceland ama?
Ah, raya mtaa tu. Way back, unajua hata ni ile kuna mbwe buda nani unajua hata hakuzikwa. Naona kwa nini? Yeye alienda akachongwa chongwa pale.
Oh, unapatia hata kama ninalenga mtu mwingine apewe.
Akatumia yali nini and of course that was unajua kuchomwa ni sawa, watu wanabaki na nini zako.
Ah, mi naona
Lakini kama ni for scientific research unajua.
scientific mi naona iko bia hata kuliko kuchomwa. Scientific unasema tu mimi nalenga imeniserve in those 45 years. Mkiweza kupata kijana barobaro wa miaka 20.
Aendelee nayo.
Of course tu macho pia si unaweza peana.
Eh?
Macho si unaweza peana.
Every part.
Oh, sema nimeona mengi kwa hii dunia mwenye atachukua hizo macho.
Eh. Lakini unajua
Eh.
Ndio yanalenga.
unaweza chukua mwili yako, ulikuwa umesema wa study nini zako, sehemu zako.
Eh? Nini?
So umesema vile umechapisha kazi.
Eh. Eh.
Then waangalie tu waseme, ah, let us concentrate with the eyes.
Yeah, hata nilikuwa nafikiria hiyo, nafikiria hii raia ita contribute hiyo, alafu hiyo raia ime inherit kwina suffer from erectile dysfunction.
Eh. Eh.
Sa iend up sasa pia inapatiwa antidepressants.
Eh.
So rapture hiyo zi hiyo ukienda enda nayo hera
So, waseme ile kitu nataka hapa
Eh.
iga.
ni cornea transplant.
Alafu sasa shida ni unaweza baki umeenda bila, alafu baki umefika kule mwisho,
Eh.
Mm.
alafu pate jo kumbe hii story ya 72 virgins ilikuwa the wrong religion. Kumbe kule unaenda ndio mavajo wako.
Ah, yeah. Ah, you guys sihitaji, unajua vile nimehangaika hata roho naweza taka kupatia, unajua roho yenye haijavunjwa roho mara kadhaa, unajua.
Yeah.
Nani akina ni cardiomyopathy.
Eh? Eh? Si ndio? But
Tasco?
Takotsubo cardiomyopathy.
raya moja tu yani.
Rigathi na mask, eh?
Ndio hata akipigwa heartbreak moja wazimu anasema, oh, my heart will go on.
Ana pull some Celine Dion, eh?
Mi vitu kama hizo roho naweza taka kupeana you guy.
Mm.
Macho, nalenga, mmesema nalenga.
Mm.
Nilishafika kwa erectile.
Mm.
So kajenzika naweza inherit. Kashindo nini inaendelea?
Eh.
Kanajaribu sildenafil kanaona wa. Nini ingine you guy?
Mm.
Hizi zingine ziko tu sawa.
Guy analenga kupatiana ni shida jo.
Mm.
Ndako pale raya ni za kumiachia raya iko ungrateful.
Sikuna transplant.
Mm.
Inavua dem ngodha alafu iko, this dwarfism is not my doing. This is a transplant. Iko, this is a transplant. Alafu inakuwa ni shida. Huko mahali pabaya peponi umejam, umekula moto mbaya.
Mm.
Yeah. So but so tuko na bonga jo nini jo kuzira imenipoteza hata rada jo.
Mm.
Kuna bonga
Nabonga about Ngugi wa Thiong'o.
Sio kuridhi Odhiambo.
Ni vile tu alikuwa ni enjoy hapo.
oh, Ngugi wa Thiong'o. Oh, nilikuwa nataka kuwauliza nini up ni euro, si ndio?
So funny thing, yeah, hapo ni Igoro.
Chini ni yeah, so ni an wa kiada.
Kianda.
Sinajua an wa euro, kuna an ya kiada.
Ano Kianda. Eh.
So tunaongea juu ya an ya kiada. Yes.
Okay.
Yeah.
Mm. So hiyo ni wish yake. Sikuwa najua ati ana nini, anawashwa jo.
Mm.
But sasa hii raia iko ni enjoy juu ya jina. Funny thing, nimename my son after my dad. My dad is Ngugi.
Mm. Yes.
So now my son is Ngugi wa Thiong'o. So kuna raya zuni ambia, ni aje mko relation? Hapana. Mimi ni kama ule Ankorakas.
Mm. Yeah. No relation.
Na relation.
Yeah.
Hauwezi jitoa kwa Thiong'o family.
But sisi wawili ni ma legend. So
Nyinyi ni ma legend.
Mm.
But pole kwa familia by the way, Mkoma wa Ngoge.
yeah.
Ni Mkoma wa Ngoge.
Eh,
Ni raya
Hiyo raya lakini ikuwa ina pull out jo. Hiyo raya iko na watoi wengi jo.
tisa jo.
Yeah.
Eh.
Watu tisa you guy, miaka
Watoi 9?
Mm.
yake si wengi you guy.
Oh.
Miaka yake si ni msee wa 1940s huko.
Okay. Mm.
Mm.
Watu tisa hata alikuwa na abstain. In fact I think yeye ndiye alikuwa raya ya kwanza kujaribu family planning.
Mm.
Because nikichekia kina Grand Mbuyu you guy.
Mm.
Mm.
Ilikuwa mabibi ni watatu na kila mwezi kila mwezi Kuna ball.
Mm.
So hiyo generation yake walikuwa nazaa kabisa.
Hiyo siku lakini ngono ilikuwa easy jo. Siku kitambo ngono ilikuwa easy.
Ah, hizo ma 50-50 hapo.
Eh, 'cause your wife hakukuwa na pressure ya kufikisha wife kileleni. Yeah, jo sisi jo.
Juu mi nakumbuka hata nikiwa primo, lower primary, kulikuwa na campaign moja ilikuwa inaendelea kwa radio ya mpango wa uzazi. Kumbuka kitu kama hiyo? Because raha ilikuwa tu ni hakukuwa hata na story na kondiko. Ilikuwa tu ni kaende kae.
Kwanza katho.
Eh? Eh.
Katho unajua contraceptives Eh?
Eh. Ah, mi najua Wakorino ndio wanga hivyo.
Yeah.
Eh.
I think pia katho.
Wakorino wajua ukionekana na kitu kaa CD unajua unafukuzwa tu church.
Yeah.
Hiyo ni dhambi mtu wangu.
Okay. Mm.
Hizo ni vitu za shetani. Kaende kaende vile.
Because but yeah, I think tukitoka kwake si twende TZ, eh?
Ah, tuingie kwa Samia.
So TZ kuna vile kuna hii story ilibaki ikitrend, eh? Na story ilikuwa vile ni European Union imeban TZ ninis from like Air Tanzania imekuwa banned from EU airspace, si ndio?
Mm. Mhm.
So vile hii story ilitokea nikacheki raya za Kenya ziko zile, unajua amefanya hivyo sababu kuna vile ile kitu alitendea, anaitwa nani, ile kitu alitendea Boniface Mwangi ilikuwa kitu ili
Boni, yeah, Boni.
Mm.
walimtendea Kihibrania huko.
Mm.
But hiyo story haikuwa hivyo. But nyi vile mlisikia hii story, like what came to mind vile mlisikia Air Tanzania wamebaniwa kuingia airspace ya nini?
Ile the article that nikapicha kalikuja attached to hawajafuata guidelines za safety.
Yes.
Yeah. So mimi I just left it at that.
Okay. Haukuwa nafikiria ni juu ya Boni kuabductiwa?
Nah. Nah.
Okay. Rapture?
Ah, mi nilikuwa friend juu ya Boni. Sikuwa najua hata wewe ndio umepiga research ukasema ilikuwa story ya kitambo. Juu hiyo story tulijua after story ya Boni and then after story ya mother fulani. Nilikuwa naangalia Maria, ule anaitwa Maria someone on Twitter, akisema kuna mother alifanywa mbaya, sexual assault huko TZ.
Yeah.
So after hiyo story ndio nikaona bado ameretweet mandege ya Tanzania yakatazwa kuingia katika bara la Europa.
Okay. Kustori yenyewe ni story ya kitambo, so haikuwa na anything to do with Boni. Hii ni story ya December 2024. Wacha tusikize like part of it vile ilikuwa reported on BBC.
Slavery should have been abolished. It's Thursday, December 26th. First, we go to Tanzania. Air Tanzania, the national airline of Tanzania, has been banned from operating within the European Union. According to the European Union Aviation Safety Agency, EASA for short, the decision to restrict the airline was based on safety concerns.
Nasikia ni safety concerns, no, na si safety ati ya Boniface and Agatha.
Mm.
Ilikuwa tu safety ya hao wenyewe kwa wenyewe. Nikaa kalikuwa kanachoma kakiwa hewani, kanaingia pale design ama nikaa kanataka kujoin Magufuli.
Mm.
Oh.
Amko pale, mko baba Magufuli.
Kana tetemeka kutetemeka.
Yeah.
Oh.
Mm.
Kana nini ni kama dereva yuko under the influence of Magufuli pombe.
Yeah.
So hiyo ndio reason. So haikuwa na anything to do with kina Boni. Of course hiyo story ya kina Boni like imekuwa story imekuwa ikitrend, ilikuwa like some horror story, si ndio? And yeah, tuna hope for the best, but TZ wacha waendelee kuchoma kuzumadha na choma kuchoma jo nacheki.
Mm.
But wacha endelee kuchoma 'cause hapa Kenya unajua ile time tuna concentrate na TZ, hapa Kenya jo kuna raha imetuamulia jo.
Mm.
So kulikuwa na hii headline ya The Standard on Friday, ilikuwa "End of Free Education." Then ikiendelea, January 6 2003, the day chaos met hope. Across Kenya, public schools erupted as President Mwai Kibaki declared free primary education for all. Classrooms overflowed, teachers were overwhelmed, and budgets blown. But for millions, it was a dream realized. Decades later, that dream is fading. Education officials blame chronic underfunding and rising costs. The return of school fees is looming, and with it, the risk of reversing one of Kenya's boldest social gains.
Mm.
Nachiki.
Mm.
So, yeah.
Unajua hiyo inaenda kupromote eh.
Ira inaitwa Samoei ameamua kurudisha school fees na no more free education.
Unajua hii free education ilifavor nani sana sana? Not just normal households, even leave alone poor kids.
Yes.
Wale homeless kids or children's home, you know they go to school na
Na maorphans.
Yeah, yeah.
maorphans.
Mm.
Yeah.
Mm.
I don't know where they are going to go now because utapata a rise in hawa watoi wa streets.
Mm. Mm.
Pia crime.
Because unajua chuo wa keep busy na pia crime as well vile unasema.
Mm.
So na unapata hii ni kitu yenye imekuwa hapo for like since mi nilikuwa class 7, ikilaunchiwa,
2003.
Mm.
That's 22 years ago.
So mfikiri maybe nyinyi ndio mliprovoke some way. Mnakumbuka last year after protest zikihappen, vile raia alikuwa anasema these are the products of Kibaki's free education. Hii raia ikasema, cheki, let me clear the path for Charlene. Nyi mnafikiri ati ni nyinyi?
You guys think ana clear.
Mm,
Kumbe Charlene ndio na clear your path.
Ana clear for Sudi.
Mm.
mm,
I think so.
Sudi hawezi kuwa president kwenda huko.
Ama Faruk.
mm,
Sudi na kina Faruk hawezi kuwa president.
You guys, hizi raya ziko na, you know, visions.
Hii raia na clear ya mtoi wake.
Usiseme hivyo.
mm.
You guys, hizi raya ziko na visions.
Azio kwenda huko. Hata Sudi mwenyewe ukikaa chini na yeye muulize, unataka kuwa rais? Hata raia yenyewe najua.
Inajua si rahisi.
Itakuwa si rais, eh.
I think Ruto anajua importance ya education and that's why anataka kukatisia wasee kuipata.
Mm. Mm.
Sababu mi nakumbuka hiyo time hiyo story ikitokea, ilikuwa hiyo time pia ile time Obako pia alibonga na Wachina, unajua kaanza kuwa na mamradi mradi, and then raia zikaanza zile majokes mingi ilikuwa tuna make ni mi sijamaliza kuzaa.
Mm.
Unajua nilikuwa nafikiria nimefunga kuzaa lakini
Mm.
Mm,
mabuda walikuwa wanasema hivyo, na by the way ilikam kuwa reality juu mabuda walipeleka watu hii chuo.
Yeah. Mm.
The only thing walikuwa wanawapatia ni do ya lunch, shoes, unajua vitu kama hizo.
Yeah, yeah.
Na hao watu walikuja wakasoma, na kuna watu wengi sana vile yeye amesema, watu wa streets. Nakumbuka hata kuna wengine nilikuwa na watch hiyo time walikuwa kwa huyo anaitwaje Moiro.
mm.
Huyo preacher ma street kids walienda shule sababu Obako alisema mashule zote.
Yeah.
In fact hata Obako alikuwa anarudia anasema usiwache mtoto akae nyumbani, mpeleke tu.
Mm.
Unajua hata sometimes hata kama hana uni wanachukua tu matroza, unajua hiyo kala anakata.
Yes, alikuwa anasema usirudishe mtoto.
Mm.
Usirudishe mtoi hata kidogo because alikuwa anajua naona hiyo product ya Obako imekuja ku happen last year 2024.
Mm,
Wamekuwa jobless na watu wamesoma wakasema wanataka country poa.
Mm. Yeah.
So I think saa nikaa Ruto anaona masomo ni problem. Mi unajua Ruto mi umcheki naona anakaa raia kaa hiyo.
mm, mm,
Raia watu wakiwa wajinga nitaweza kuwa kiongozi mzuri.
mm, mm.
Yeah.
So I think aliona tu malalamishi ya the youth.
Mm.
I'm saying dating tunarudi back to millennials na Gen Z ni washikanishe. Na sasa shida ni nini? Tumesoma na hatuna kazi. Oh, okay.
At least solve one problem.
Yeah.
Hii tumesoma.
So amesolve moja.
Whistle moja ya kusoma.
Hii hatuna kazi. Maintain hatuna kazi. Kwa sababu ukisema sijasoma na sina kazi, waga kuna excuse. Itakuwa ni juu hujasoma. Unajua ungesoma ungekuwa na kazi sasa.
Yes.
Yeah.
Mm,
Kwa zile siku zetu za someni vijana,
Muongeze pia bidii.
mm, mm.
muongeze pia bidii. Baada ya kusoma utapata kazi
Akasema,
Nimepata kazi nzuri sana.
nzuri sana. Hizo ngoma za message zilikuwa za kipumbavu.
You guy
Unajua?
Mm,
nilikuwa naisikizaga you guy 6:15 I
Zilikuwa za kipumbavu.
mm.
will never forget.
Mm.
Nachukua jembe na shamba. Zilikuwa zinafuatanishwa hivyo.
Eh,
Hiyo nchukua jembe na shamba ilikuwa unless kuna chezwa mara ya pili, because mimi kuna chezwa kana toka. Huko ma 5:30 jo.
6. Oh, ni ma 5:30.
mm,
Jo, mother alikuwa anakaa hapo.
Oh,
Alafu kuna kukana kale kanjeve ka asubuhi.
mm.
Kale sijui kalikuwa kanaenda aje.
Chilling. Eh.
Like ile time kakienda kuamka, so iko hapo 5.
Kale kadiu. Mm.
Nasikia juu mother amekuja. Alafu nasikia amka kumekucha.
Hata wewe kijana.
Kwani una za kwenda shule.
Like,
Niko zile za sasa ibakichia pige.
Zilikuwa zinafuatanishwa hivyo you guy.
cause yeah.
Nilikuwa na nini sana, nilikuwa nafuatilia hiyo.
Mm,
Nini mkisoma vijana mtapata kazi nzuri you guy.
mm,
Unaenda unajua hiyo time you guy Thug Rock ilikuwa imeshika kushika you guy. Sometimes ulikuwa tunaenda hata na slippers you guy na hiyo njeve ama na mguu.
mm. Eh.
Yeah.
And then tukifika huko St Bridget, si kama bado inakuanga.
Ulianzia hapo nursery ama ulienda tu prime?
Eh? Nursery ilikuwa tu area ya Githare, lakini sasa standard 1 St Bridget's Primary School.
Kunaitwa? Mm, mm.
Ilikuwa imeshikana na chuo ya kina Umse.
Okay.
Na chuo ya kina Umse ilikuwa machopi, sisi ni razi.
Za kawaida.
Israel anajaribu ku bridge.
Guy kulikuwa na mode alikuwa anaitwa Mr. Kiama.
Mm.
Tunafaa kuingia chuo 7:30.
Kiama ni miracle.
Eh?
Okay.
Tulikuwa tunafaa kuingia 7:30, but this raya by 7 akona kiboko kwa gate.
Mm. Mm.
You guy anasema, "Can you run, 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 run?"
Mm.
Kulikuwa nao mamodo.
So wale hao run run ni wale hawajachelewa,
Mm.
Mm.
but wako almost hiyo 7:10, 7:15. Ikifika 7:30, you guy, hata kama ulikuwa unakuja mbio,
Mm.
Mm.
hata kama ulikuwa unakuja mbio,
Mm.
Mm.
you guy, kanafungwa, mnaambiwa pigeni magoti, kujeni mpiga magoti
Why?
Mm.
hapo, you guy.
Mm.
Alafu wasekaa sisi wale unajua hauna njumu, you guy, ni slippers, kwa tunapiga huku chini, you guy, sika
Mm.
Mm.
Yeah.
nyi starehe,
Yeah.
Sikwenda starehe tukuwa tunapigwa, lakini primo nishaambiaga siga nishaisemaga story ya kuchapwa chini jo.
kwa tunapiga huku down, you guy, huku hivi down.
Nilikuwaga Olympic Estate Primary School.
Oh, Olympic mlikuwa nini?
Kunatoa viatu, you guy, unabaki na nyonginyo, you guy.
Mm.
Unawekwa, you guy.
Unawekwa pale na buda mtu jo.
Kuna mavijana walikuwa wanapiga U-turn.
Mm.
Kuna mavijana walikuwa wanapiga U-turn, you guy.
You guys,
Mm.
Ukiona watu wanapiga magoti,
nakwambia mi ile. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.
back home.
Mm.
Hakuna haja.
Shakwambia ile mi nashtukaga like nikikumbukaga kuna hii raya jo kuina suede shoes back in the early 90s jo, kuinafundishaga mathematics jo, kuinachapaga watu kama amelala chini hivi, inachukua pipe.
Mm.
So si unajua pipe mtu piga hivi, Kuinaruka juu juu inapiga ndio ibring more force,
Mm. To
Ai, ai.
iko huko juu.
Mm.
Sasa ndio gravity
Imsaidie
inakuja
to rain terror.
igae kureintera jo. Lakini sasa I think tuna digress.
Mm.
Free education inaisha. How is William Samoei Ruto supposed to win in 2027? Cause just cause umepatiana a few goodies to a few people and you are affecting things like free education is supposed to be free education.
Free education.
Education ni a human right, unajua hivyo?
Yeah.
Cause unapatia watu wengi the ones who had zero chance a chance in life.
Mm.
Ruto ni president juu iko educated. Kuna raya hapa zile hazitaikuwa president, hata hazitanda chance cause hazikuwa educated, si ndio?
Mm.
Sasa ye mwenyewe anataka kudeny watu basic education. Nacheki basic education, like I don't know.
Yeah. Mm. Like unajua hata bila education huwezi jiexpress. Yeah. Huwezi, no?
Tunacheki Sudi. Ah, sinacheki hata juzi umecheki speech yake ya juzi? Wale ambao anasema sijasoma, naleta maendeleo ama sileti? Sasa kitabu inasaidia aje kwa maendeleo? Yaani reasoning yake ni
Yeah.
Yeah.
ya mtu ajaenda chuo. Ni ya mtu ajaenda chuo kabisa kabisa.
Mm.
Yeah.
Manze, Ruto nilicheki nani? Ule mtu wa kwanza kabisa kuzusha wajua ni nani? Khalwale jo.
Mm.
Juu ako na timu ya rugby kwa nyumba mtu.
Na hiyo wapeleka public schools, eh?
Na si 7 aside, 15 aside, mtu wangu.
Mm.
Nilisikia kwanza alibonga ile, "Pana Ruto, I was your supporter, but this one you are coming too far. We cannot allow," because alikuwa anaangalia watoi wake, unajua nika upata watoi every year.
Mm.
Yeah.
Ni raha ya kujaza dunia. So vile niliona Boni Khalwale ako amejam, nikajua itaguza wazazi wengi, because unajua ukiangalia maeria kaa zile anatoka, especially western, Unapatanga chuo ilikuwa bure, but bado wase wanakataa kupeleka watoi chuo. Sa imagine kaa ni do.
'Cause unajua ile time ilikuwa hata nini uko asiwezi, I cannot withdraw coitus interruptus marchiat. Oh, mimi serikali itafundisha, mimi natengeneza, serikali nafundisha.
Nigiafure.
Ama ni mimi natengeneza, hata weza jitetea, mimi natengeneza nalisha, serikali nafundisha.
Wanasemanga hivyo. Nigiafure. Nasomesa.
Kwa sasa tumefika hiyo level. Mi buda mi sijui. Alafu at that point tuna repair State House, tuna repair ofisi, but we don't have money to teach the kids. Unajua hapo najua nile za rege za teach the youth the truth, unajua hizo za safari yeshanagua.
Yeah, safari ya Shanagoan, but kulingana mali tuko, you guy, mali Kenya imefika saa hii, mi naona nikaa ni tunaenda sasa ile online itaanza kushika masomo ya online, especially kwa mafamilia zile ziko kwa city kama Nairobi, Mombasa.
Yeah.
Itaenda ikishika, you guy. Itaenda.
Yeah, 'cause hata vile umesema hivyo umenikumbusha jo kwa tumebonga juu ya vile alihang out na raya fulani hapo.
Oh.
Kelis.
Okay, lisa.
Kelis alikuwa anasema jo mtoi wake hapa Kenya hufundishwa na AI jo.
Wayofundishwa na AI?
Yeah.
Jo aliona jo akipeleka mtoi wake pale sijui Nyandarua Secondary. Anza kufunza, this is milk.
Yeah. Nyandarua
When you see milk, and you see this is 12, itakuwa ni shida jo.
Miro. Mm.
So akaamua juu ni ka AI, ka AI kana
Kuna mamode wa AI?
kuna mamode wa AI. But sasa una need some good internet. So I think pale amepiga Starlink ingine ile haijui Trump na Elon wamekosa.
Mm.
Oh. Ah.
Yeah, kuna ile kuna unaweza kuwa na Starlink inajua wamekosana juu inapata tu bali ina buffer tu.
Mm. Yeah.
Ika inakuuliza una support nani kwa hii mambo yote?
Nyina.
We ni kama Mwafrika. Still buffering.
Yeah.
Yeah, so yeah, huyu dem alisema na nini, but mi Ruto sijui imefika level hata huyu buda I don't know what he's trying. And inanibamba sana vile hizi raya ziko jakani zinafikiria ati just cause zimejoin sasa wajaka wote wanafaa kujoin. Yeah, chiki jo majuzi jo Orengo jo ilibidi jo aende State House a kiss the ring jo.
Mm.
Uliona?
Ah, nilicheki you guy.
Mm.
Nilicheki hata by the way, ni leo.
Yeah.
Leo na ni leo ama jana. Kulikuwa na raia ilikuwa imetweet and then imemtag. Sijui beaten to submission.
Ilikuwa Nation, ilikuwa Nation.
Ile ilikuwa Nation.
Nation newspaper.
Raia ilizusha, this is unfair. This is wrong. Who was beaten to submission?
Mm.
But ukweli ni kwamba kulikuwa na story ya impeachment. Na haikuwa ati ni threat. Ilikuwa ni kitu iko. Because unajua vile kunaendaga, kuna wasee wampendi wa huko kwao. So wakiona wamekatiana rao kidogo wanaweza take advantage kumto. So I think aliona haina haja.
Yeah. Mm.
And then unajua Orengo ananikaliaga mwanasiasa mwenye siasa zake si za utoto.
And I think
Unajua zile siasa za kipumbavu.
Yes.
Siasa zake si hizo.
Cause unajua nani Ruto amecontrol nini ma county governments, eh? Through nini impeachment. Unajua sahii ameiba do mob. He has stolen a lot of money. So ukimzushia anaweza lipana maybe to MCA, unajua akiguzishwa 200 200 hapo anakutoa haraka.
Wanakutoa haraka.
So yeah, ndio maana unaona like akiita mtu lazima kuwe beaten to submission.
Kananuka, si unacheki hata huyu mwingine. Unacheki hata huyu wa Trans Nzoia. Huyu wa Trans Nzoia si ulicheki huyu guy?
Natembea yeye hata atembei poa.
Walisema walisema ati hata kuna raia fulani nilicheki hizi raia tu za ubonga tu kwa TikTok, bunge la wananchi. Zinasema tunangoja kuona ule MCA ataleta hiyo mswada.
Ati mtusi.
Tunajua tunangoja mtuse.
Ati wanangoja mtusi.
You guy wanazusha. Wewe jua tu ukilipwa na Ruto juu tayari ashasema anataka kutoa hiyo raia. Unajua hivyo? So hao wanazusha tu ule MCA ataleta hiyo story ndio anataka kudeal naye. Azini wako serious na hiyo story kabisa.
Abaki amehama.
Haya, atabaki amehama.
But hiyo sasa ndio situation tumefika. Ruto anatry ku make sure that the next generation itakuwa ni raya zimetupa mbao jo.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Itakuwa ni raya tu ziko pale ziko like so mtavote? Hapana, hatutavote. There is nothing like voting. So hizo kama ule dem alikuwa anatry kubonga ni kama anajua kile anafanya. Itakuwa ni hizo mapumbavu. But tukitoka hapo, kulikuwa na hii story pia. Talking of MCAs, kulikuwa na UDA summons MCAs. UDA summons nominated MCAs Ann Thumbi wa Nyeri na Joy Muthoni wa Nairobi for taking part in activities linked to Rigathi Gachagua's DCP party.
Lakini wanatupa mbao. Nilisema hii kitu chezeni chini ya maji jo. Unajua?
Ni ma MCA sasa ndio wameitwa.
Vile Oruoba alitolewa haraka. Kama uko nominated, unafaa kujua jo tuliza. Tuliza kichwa chako jo. Tuliza emotions zako. As much as unapenda Gachagua, mimi naweza kuwa natumaga tu message Gachagua. Unaona mwili wangu uko na Ruto lakini roho yangu. Roho yangu iko Wamunyoro. Lakini miguu iko Sugoi. Lakini usijali, roho ni muhimu. Si ndio? Ama uone za risk, uko nominated. Una risk at least point.
MCA.
Yeah. Unajua Kasalo sikabaya.
Yeah, because unajua pia kama ni MCA you need that check.
Yeah.
Yeah.
So I think what you do, unajua raya, mi sikumbuki the last time nilicheki MCA wetu. Yu bonga tu kwa WhatsApp group ya ward yetu. Tunamtandika hapo anaongea but akanyangagi hiyo area. So Wakenya washazoea not seeing their leaders. Nacheki ati amerudi back mashinani na nini. So chenye unaweza fanya, potelea mitini. Kama una feel ni kama interest zako zina conflict na raia zingine, ama move in silence. Nacheki.
Lakini si unajua pia inalingana na pia vile Gachagua anapiga siasa zake.
Nasema unajua tena siasa za MCA, unafaa tu zikuwe tu timely.
Umecheki?
Unangoja tu 2020, 2027.
Yes.
Haukucheki hii raia ikiwa Dago, mtu wangu? Ulicheki hii raia ikiwa Dago Gachagua?
Nani?
Si imeanza kutembea na timu yake kama anasema huyu ndio anaingia.
Yeah.
So alikuwa area ya KJ. Unajua KJ?
Oh, ameanza kuwa point raya.
Ana appoint raya za kawaida, unasema nini jo? Ana appoint raya za kawaida. Anasema huyu ndio mjumbe ambaye anaingia Dagoretti, Dagoretti, one time. So wewe kama ni politician, uone raia inakuja area zako na ina kampeni ya mtu, si utamjoin tu you guy.
Aye.
Mimi naona vile Gachagua hata leo nimeona ako Ukambani na hizo siasa.
Na Kalonzo.
Ameanza kutembea na jeshi yenye ni kama anawakampenia, especially Wasapere. Hapa Nairobi niliona alikuwa na Gakuya, ni Gakuya ama ni nani, anasema incoming governor. Alikuwa na mse.
Katika kuya incoming wa Nairobi.
Gakuya ni ile raya ya nini?
Si ilikuwa ni Gakuya, I think ilikuwa ni Gakuya.
Nairobi.
Ile ekeza.
Kwenda na yeye.
I think ni Gakuya.
Ah, si ya kwenda bana.
Naweza kuwa nime confused but I think ni Gakuya. So
Sina ni yuko DCP. Rongo Nyakera si yuko DCP.
You guy, this raya, hii raya inaitwa Gachagua.
Ila ya juu inataka kutuletea mbuzi fulani hapa.
Hii raya inaitwa Gachagua jo.
Kwenda huko.
Inatembea, nimenotice siasa zake amekuwa akinominate, nikaa kunominate Wasapere ile wewe sasa ndio tutakupatia. Alikuwa Kikuyu by the way, kwa Ichung'wah. Bado akaintroduce raya ingine. Akasema hii ndio raya income. Hii ndio raya income.
Na hiyo ndio mistake ana make, kwa anafaa kuacha
Eh? Eh.
Yes, the whole thing about
democracy work. Hata enda pamelose.
Yeah, hata nilicheki Wasapere wengi wakisema akiendelea hivyo watamtoka sababu haijafika mahali pa kudeclare.
Yeah.
Unajua vile Rao anga anasema this is the cabinet, like a few months to
The mood of the room sahi na Kenya mali watu wamefika. As much as wanasema Ruto must go, pia wanaangalia tumekuwa tukichoma design gani
Hiyo MP na ma MP.
kwa ma MP.
kwa ward level, constituency level na pia governor level. So they don't want ati mseju ameambiwa na huyu.
Yako DCP.
Yes.
Yeah. Unajua sasa now we've been a good reflection of the leaders that we chose na hatujabambika. So ukichekira ingine ita nini, itaharibu hiyo movement yake kabisa.
Atajiharibia, atajiharibia.
Yeah.
Nimesikia wase wengi sana wakisema anajiharibia. Yeye apige tu siasa za national and then sasa nilisikia Sabina Chege akisema hiyo biashara ya hii raya kuchagulia watu especially Wasapere ni kama sasa ile tunawachagulia watu wa Kabete, huyu ndio mtu wa DCP tunawapati, unaelewa, watu wa Kikuyu, watu wa Dagoretti, eh?
Yeah, ndio italeta shida. Wacha watu wachague mtu wao. Kwa hiyo ndio ujinga imekuwa ikihappen ODM. ODM the reason kuna kina Ong'ondo Were. Sinije hiyo nini kuchagulia watu. So naenda na makarakta ka hizo zilazifai kuwa anywhere close to power. Character ile ikidedi, the only person anamwona pale ni Gladys Wanga. Lakini raha za kawaida ziko huyu yuko mahali pabaya peponi. Unajua like story iishe hapo.
Yeah.
Ah, hiyo nita campaign against that, you guys.
Yeah, kulikuwa na ile
Kuna raya mob especially Wasapere. Nimeona watu wengi sana wakizusha. Hata ile raya inaitwa Korori, ingawaje ni ya kuchoma, I think ni ya Ruiru ama wapi. Ilisema jo wawapige national but huku chini
Waachie raya.
Achia raya.
wache watu wabishane.
Let's have a nini, yeah.
Wache watu wabishane. Hata kama mtu atakuwa independent, wacha run.
Yeah. Hapo ndio democracy inafaa kuwa hivyo ja. Yeah, so buda hiyo ndio kitu naona nini. Alafu nani hata akishaanza kumtandika nayo story. Moses Kuria. Hiyo story ati yeah, ati wewe ndio unachagulia wasee kila mtu.
Washaanza kumtandika na
Hawezi kama hapa hizi kwa tikozo ni best na mtu ati huyu mtu ni a good leader. Hiyo ndio ujinga naweza sema ina ail ODM tu kabisa.
Juu pia another thing ni naona some former thugs wanajisanitize na DCP.
Yeah.
Wako kibao.
Na ni wengi.
Anapiga raundi nao. Na hapo ndio mahali wase wanasema anajitupa. Sababu unaona you guy, unajua mi ni msee nishakuwa kwa constituency ya mtu kaa kamanda. Nikiona raya kaa hiyo jo, automatically inaanza kukushuku. Sababu ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida. You guy, unaona zile mashed watu hutengenezewa za nduthi. Hiyo ilikuwa itengenezi hata hiyo shed. Ilikuwa ni kusosi, eh.
Ni maendeleo jitafutie mwenyewe.
Alikuwa ni kamanda wa kusosi.
Si ndio jo?
Yeah.
You guy, unajua Mathare, the reason why watu walikuwa wanakunia nje ni sababu ya hii raya jo. Hakuna hata choo hata moja. So nikiona hii raya na Gachagua, Baka najiuliza, wa, hii ndio
Open defecation.
You didn't give a shit, you guy.
jeshi anatembea nayo.
Yeah.
Walai anatembea na wasesi wa poa. Mi nimeangalia hiyo jeshi ya Gachagua, nikaona kama hao ndio watu watakuwa nao. Kwanza hapa Nairobi. Ah, ya sahau kura za Nairobi,
Hakuna maendeleo. We are back to square one.
Back to square one.
Yeah. Alafu tukitoka hapo kulikuwa na hii story. Kuna hii raya moja itwa Harrison Mumia. So Harrison Mumia anakuwaga member wa society fulani ile Ian is a member of. And that's the Atheist in Kenya Society. So ilikuwa Kenya observes numerous religious holidays. However, there is no specific holiday allocated for atheists. The government should establish an atheist holiday to honor Kenyans who have chosen to abandon religion. Hakuna mtu anafikiria Kenyans have abandoned religion. Watu wanafikiria Kenyans have abandoned God. Najua. Na hii kile kitu raia inafaa kujua ni only a fool says in his heart that there is no God. So hii raya kuna time ingine Harrison wagana za ovyo. Because hii ndio ujinga ilimcost job yake. Unajua yeah, alikuwa unajua I think alikuwa na wa KRA, unajua hivyo?
Yeye ndio aga chairman wa nini?
Yeah.
Alikuwa ni si KRA ama alikuwa na wa si alikuwa I think na wa Central Bank. Alikuwa na wakina very big organization. Kwa alibaki amechujwa juu yeye ni atheist jo. Hiyo unajua
Ah.
Because actually,
ifai kuhappen hivyo. Yeah.
Ay, na sio ni against the law you guy.
me,
Si tuko na freedom of worship.
Yeah.
Eh.
Alikuwa na wa Central Bank jo. Alilosigi job yake jo.
Ah, wamrudishe kazi. Tuko na freedom of worship.
Yeah, 2019 jo alifayariwa ati juu ya political tweets. Yeah.
Because, okay, my atheists, they believe that there's nothing. Eh? So why do you need a leader?
Yes.
Unajua?
Ah, si hao nothing bado wako wengi.
Yeah, I like, so now, you unasema yes, you don't believe in anything, si ndio?
Ah, zi wako wengi. Yeah.
Yeah.
Where do you want to come together?
So that mko wengi wenye ambelieve, eh?
So, it's mi naona tu ni chama ya upumbavu. For me sijaiona sense yoyote.
Yeah.
Ukisha, this is your way of life, and I think to most of them the beauty of it ni the fact that they are free, unajua?
Yeah.
So si ati uko free and then tena ati ujipate kwa chama ingine.
Kwa organization.
So that sounds like also a new religion anatry kuform, because pia religion yote is all about following, because Christians follow God, Islam follow Allah.
Yes. Alafu ira imekuwa the leader wa hii atheist. Imekuwa leader for long, haijaikuwa hata haijai step down.
Oh, ni Katuoli mwingine?
Yeah, ni katuoli fulani jo.
Yeah.
Oh, I think that's why aliamua kupoteza job.
Yeah.
Because
Zaitolea zile sisi kama watu wale hawaamini Mungu, saizi tunaamini. Tunaamini ni wakati wako wa kutoka. Eh? Si ndio jo?
you guy kutoka 2019.
Like
You guy amekulia hiyo position iko na do.
Zi alikuwa huko before.
Oh, alikuwa
Yeah, hii raia imekuwa head of your society I think for a very long time.
hiyo ni kotu. Hiyo ni
Yeah, amekuwa a very nini. So
Naonanga tu every time hapo.
Juu unajua huyu msee nilikuwa namjua from Facebook. Alikuwa namjua sababu ya raya fulani ilikuwa inamfollow, alikuwa Facebook. Back in the days. I think before your organization. Sini Harrison Mumudho something.
Harrison Mumia.
Harrison Mumia.
Harrison Mumia. Nilijua sababu kuna raya fulani ilikuwa alikuwa anaweka hizo vitu za God, unajua alikuwa na, unajua kukashifu Biblia.
Yeah.
Yes.
So kuna raya fulani tulikuwa nayo ghetto hiyo time. Ilikuwa ina comment kwa zote, yes, people need to open their eyes. So jo, una open their eyes uone nini? Because tayari ushasema hakuna.
Hakuna kitu unaonanga.
Yeah.
Si unajua kama zinasema other religious groups.
Eh. Yes. Organizations.
Yes, organization.
Na yake si religious.
Yake si religious.
But anataka pia ikuwe considered.
I think aache maatheist wakae tu. I think maatheist waga wanabambika tu na unajua kukaa ausumbuliwi na church. I think ile kitu yenye anafaa kudu ni kutusaidia kumaliza makanisa kwa hood. I think hiyo ni job maatheist wanaweza do poa.
Yeah. 'Cause
Kaa mi niko na tatu mahali na stay.
Pale nini?
Eh.
You guys, I don't think ushai nini.
Eh? Mm.
It's some place we need to visit. Eh?
Mm.
Pale ni Uthiru.
Ah, ni Kangemi. Eh.
Pale vo round ya nini ukidrop na University of Nairobi School of Agriculture.
Eh, village, eh. Eh, ile ni machachi tu. Mm. Yes. Yes. Mm.
You guys, mtaa mzima.
Makanisa tupu. Mm.
I'm telling you, like kutoka hii base hadi Shope.
Mm.
Sinaitangwa group of churches.
In fact hiyo place hakuna nyumba za kuishi.
Uthiru group of churches.
Wacha tuiweke vizuri.
Hakuna, ni church after church after.
Mm.
Hiyo mtaa yenyewe, you guy, iko na church kama 100. Like ni slum ya church. Hiyo waga fascinating. Na zote ni shanti.
Mm. Zote ni mashanti and then zote ni kudukudu.
Yeah.
Eh, hazinaga sound system. So sound system ni unakam na drum.
Yeah.
Sound system waga unakuja na drum. Hii anashika. So hii area ingine wanasema oh, wameongeza volume. Wana
Ila pia inatandika. Yeah.
na unajua kuna kuwaga na drama hiyo area. Siko ushaenda Sunday.
Yeah, alishapitia hiyo base Sunday.
Eh. Kuna kuwaga na drama zile za nini?
Yeah.
Juu unajua mnaweza kam mfunge njia ya sisi because unajua ni shanti.
Oh, yeah. Mm.
Tu njia ni tudo.
Mm. Mtu dogo.
So nyi mmekam na madrum mnakatwanga juu sawa wase wengine wa hii church hawezi pitia ile side juu kumefungwa.
Mm. Yeah.
Hawezi pitia ile side.
Eh.
So inabidi watoe group moja. Mm. Juu kila church ni hiyo sound system natural.
Yeah.
Kuna wale baka wako na ile Twitter, si unajua ka Twitter kale ka Karim kan kale kale Karim kanda.
Mm. Kangara, kangara, kangara. Tunakaitaga karengarenga.
Oh, ako ni ka Twitter. So inapelekanaga na base, ukipiga tu mimi napiga twice. Tiki.
'Cause imefanya hii kitu imefanya nikasoma CV ya Raya.
Eh. Mm.
Kuna CV moja interesting sana. 'Cause ilikuwa head of digital marketing wa Central Bank.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Like for 10 years. Mpaka nashindwa Central Bank ina need marketing.
Si tunafaa kujua nani ameweka signature kwa doa.
Huh?
Mm, si
Zi, kwa sasa Central Bank ina need
Okay.
kama Peter si alitoka sasa.
marketing ya nini?
Mm?
Unless maybe kuna bank zingine za kaunti ya maybe ya Migori na ipe kompe.
Mm.
Yenye, by the way, does it?
You
Yeah, mimi nashindwa jo head
Unajua
guy,
of
si Central Bank ni gava.
pesa iko na mambo mingi.
As in
Nimekwambia kuna director. Unajua director sasa signature si unaona imechange? Mm? Yes.
Hiyo tunajuaga hiyo.
Mm.
Hiyo hata ile inakuaga ni tunajua kuna kuaga na hiyo signature. I think hata tushaibongaga juu yake, si ndio?
Si ilikuwa imeandikwa
Mi shida
Haya, namba.
Njorojo. Yeah.
mi niko nayo ni marketing. Ukimarket Central Bank unaimarketaje?
Central Bank.
'Cause mimi na wewe hatuwezi enda Central Bank kunini kudeposit do yetu.
Mm.
So maybe ama nijue hizi stories za
Si ni
Kuna
kubuy mabonds ama
makampuni. Si ni hizo makampuni kubwa kubwa.
zi kubuy bonds ama zi Central Bank kampuni kubwa zote zina play na rules za Central Bank.
mm. Yeah, hiyo ndio ina nini?
Central Bank ndio ina dictate this is what going to happen, this is going to happen.
Mm.
Mm.
Ni kama uko ati wewe ni
Na sasa kuchange do kama vile Uhunye alichange. Nani ana decide?
But yeye anafanya marketing.
Oh.
mm.
Oh.
Hatujasema that mtu afai kuwork Central Bank.
Mm. Mm.
Kile tunasema ni ina marketiwa kwa nini?
Mm. Maybe if it's through those bonds, yes, maybe advertising na nini hizo bonds, eh?
Like what needs to be marketed? Yes.
Then maybe ina make sense. But the same way, you know, you cannot you cannot be head of marketing parliament.
Mm.
Yes.
Mm.
Unauza nini?
Na kuna organ ingine.
Although hiyo ina make sense
Mm.
Eh.
because unaweza uza corruption pale. Unaweza uza corruption kabisa.
Eh.
Yeah.
Corruption alafu si unajua tu pale hivi, si unajua parliament bado iko na jikoni mahali Salasi alitupwa.
Mm. Did you? Eh. Eh.
Yeah.
Si unajua Salasi alitupwa kwa komiti ya jikoni mtu wangu.
Mm, mm.
Mm.
So ilikuwa hivyo like
Kitchen cabinet.
Eh.
ilikuwa ina run hiyo nini? Ilikuwa ina run hiyo like where social media za Central Bank. Now I'm interested.
Okay.
But sasa kitu interesting na ira ni from February 2016 mpaka saa hizi, the president atheist in Kenya society So msee kama mimi naweza kuwa tu hapa tu nimekaa tu, niko wacha tu ifike miaka 10 nigonge mlango
Mm. Appointed by
Eh?
nimuulize, sasa wewe president umetuserve for miaka 10?
Unabanduka lini?
Yeah.
Eh, eh,
Alafu kawa nikapreacher pia unaeza ita Harrison Joseph kuja hivi, acha nikuamini.
eh. Mm, mm,
Unajua sasa mimi kwa naangalia story yako, alafu nikacheki, unajua vile ulisema ati hauamini Mungu, ulibaki umejamisha Mungu, alafu hiyo sana ilifanya devo akafanya ukanyang'anywa job.
mm, mm, mm,
So hii ni kazi ya devo.
mm. Kazi ya shetani.
So ye we chagua jo, nataka kurudi Central Bank, we chagua jo, urudi kwa Mungu na urudi Central Bank ama uishi tu vile unaishi kama president wa Atheist Society.
Eh, mm, mm, eh.
Yeah, jo.
Oh.
Yeah, so ira ni President Aik ama ni Ikes.
But I think anafaa kuwa na activities kama za kureceive wale mapasta wame, unajua kuna mapasta usemanga tu, mi nilikuwa na ubiri, nilikuwa naamini Mungu sana, lakini ilifika mahali nikaona hakuna.
Yeah.
So anafaa kuwa na receive watu kama the same way mapasta waga wana kureceive kutoka kwa shetani. Unajua wana believe ka ujokoko
Yeah.
Hata magospel artist wenye wamedunda pia.
unakuwa yes, I receive mtu kaa Bahati, Willy Paul. Eh, anafaa kuwa ana receive raha yenye inatolea testimony, for example kama Mure. Si ulisema Mure kuna vile alipiga U-turn haijuani.
Yeah, Mure alipigaga yuta nyingine jo.
Na amenya. Na amenya.
Yeah, lakini Amenya siku hizi anamenyana na hizi raya tu online jo. Yeah, jo.
Anafaa kuwa na activities tunaona hizi yenye maatheist wana make moves.
Yeah.
Huyo ni Amenya, alikuwa kwa Oduor. Alikuwa ni Owuor. Alikuwa kwa Owuor.
Owuor.
Yeah.
Na ako pande hii. Unajua hata si tunaanza kusema, hey, hata si wacha turuke huko. Ai, huyo si ni Willy Paul. So I think anafaa, haifai kuwa idle hiyo ofisi.
Yeah. Yeah.
Inafaa kuwa kuna activities.
I know ofisi haina ideas. Unajua sasa kama anataka holiday kuchill after.
Eh? Mm. Eh, eh.
Yeah, after nini? You okay, I make sense.
You guys surani hiyo nini you guy?
I guy, I'm too busy, you guy.
You guy run your organization, you guy.
Sa tukue tukidu. Sa tuna meet chini alafu tunaambiana,
Eh? Si mnakutana na akina Pius Mwiru unawambia prove to me.
ah, you guy jo.
Prove to me you can turn water into wine. Mm.
So actually running it is also preaching about it, and you are against preaching.
Mm, mm,
So unajipata unado the same same things that you didn't want.
mm,
So I think hii raya ni ile, I don't think ye alikuwa na issue na religion. Unapatanga raya fulani zenye ziukosana na pasta.
Yeah.
Kwa na pasta wao zinamjamia na zinajamia everything.
mm. Na mpaka hiyo dini.
Yes, but given a chance unaweza pata hii IQ guy.
Mm.
Ikakuwa IQ ministry.
Mm.
Tukimalizia, kulikuwa na history ya Chad suspends visas for US citizens in after US travel bans on 12 countries. President Mahamat Deby says country has pride, not billions. Kuna raya jo inaitwa Mahamat Deby imesuspend visas for US citizens. Unajua kuna zingine na understanding ni pride.
Kuna US citizens in Chad.
Mm.
Hizo raya huwaga kila pahali, but still who gives a fuck about Chad?
Mm. Chad, unajua wacha niongelele because mtu wangu anaitwa Chad, you guy. Unajua ndio nickname yake, so.
Yeah.
Mm.
Oh, Richard.
Mm.
Damn, you people are not creative pia.
So countries kama Chad ni countries ziko bado haziko stable. So Waamerika waendagi country haziko stable, si ndio? Waga wanatoa hata wa citizen wao kwa country haziko stable.
Yeah.
Chad haijakuwa stable for a long time. Unajua imekuwa under military sijui nini nini. So ina make two sense because hakuna mtu wa America, so hakuna haja wakam. Mm.
Yes, ndo nashindwa jo.
Mm.
Alafu Chad inakaa ni country iko na madeni zingine hazijuani. Kwa talking of madeni, acha tumalizie na hii story ya Oya.
Mm.
Majuzi tuko kuna hii video iko na trend. Sijui kama mnaikumbuka. Sijui mnaitafuta.
Oh yeah.
Mm.
Ile app ya Oya you got.
Kuna dem alikuwa anabonga juu ya vile ukiwa na deni ya Oya, hizo raya waga hazicheki na wewe jo.
Ziko zile za Oya Oya.
Yeah, waga zinakaa mpaka nilikuwa na cheki video, uko na notice raya zimesimama, zimesimamisha ndae, alafu vitu zina like ni kama wanabonga na huo
Ndio hii.
Mm.
mtu. Haikuwa inanimekia
Walikuwa wanabonga na huo madha, alikuwa madha I think wa makaa ama hoka.
yeah, haikuwa
Yeah.
Mm.
inanimekia sense.
Tulikuwa tumetagiwa na ni at makwela kwela
Ah, ah,
Yeah, ngeuzwa, yeah.
ningeuzwa Githomo.
mm,
So
Unacheki, so I think video inaanza na Ni lipa deni. So hii raya inaandika lipa deni ni raya ya Oya.
Yeah.
Raya oya hiyo.
Mm.
Eh.
Hizi raya jo zina deserve nini?
Eh. Ni impunity mbaya sana
Yeah.
Ni punity ingine, cause hii inafaa kuwa nini?
mm.
Inaitwa nini? Inafaa kuwa hii loan wakichukua, what do they take
Lipa deni, anaandika lipa deni la oya.
Mm.
it against? Do they take it against something? Because if it's unsecured, hii raya iko allowed kudo hivi, inafaa
Mm.
Yes.
kuenda kotini.
Mm.
Mm.
Eh. So hiyo unasikia?
'Cause that's vandalism.
Yes.
Unajua msi
Mm.
akispray nini yako, biashara yako majina zingine, hiyo umemharibia his place of work.
Mm.
So hapa ziko zinachukua makaa za huu madha.
Umevandalize.
Aya, zinachukua makaa.
Madha anauza makaa.
As in, hata ile biashara anadu kuna vitu zingine juu hizo makaa nimehesabu si nini moja wangaso hiyo nini ya mubai hiyo jerkan kad nini, so nimeona wamechukua jerkan kama nne, so hiyo so nne hata wakimchukulia, Hakuna kitu inaenda kuokolea nayo juu hata huyo madha anawaangalia tu.
But nini, Wakenya pia ndio wanakuaga nini kuzizi raya nikiona sio nikaa kuna karao hapa. Wakenya wengine ndio wanafaa kustep up, waziambie z, 'cause unless hii loan ilichukuliwa against hii makaa, hizi raya zifai kuwa anywhere next to hii makaa.
Mm. Nasema oya oya. Mm.
Eh, zinafaa kuwa mbali kabisa.
Mm.
Wanachukua, unajua, I think wamemtarget sababu ni madha, because kuna raya zisizo za kawaida
Eh.
Mm.
zenye sidhani kama unaweza mkuta hivyo. Alafu unajua hii inakaa ghetto. Ghetto kwanza, kitu moja naweza ambia watu wa Oya, ghetto si mahali pa kuingia na hiyo mang'aa.
Ayu mang'aa.
Niyo kiburi.
Na hiyo mang'aa, because I remember kuna time raya za kanjo zilisema zinataka kukata maji Mathare Valley.
Mm.
You guy, ilikuwa the last time washakakanya hizi.
Waliattempt kufanya kitu kama
Alafu pia tukibonga juu ya hizi story, hizi mafala hazina mamadha zao,
Mm. Mm. Hazina?
like your mom.
Eh.
Najua ule mtu ule anaweza fanya akuwe na hisia kuzapa jo hapa pia so nacheza kunafaa kuwa tuna mtu ako na nyahunyo jo atoke na nyahunyo hapa itoe hizi raya mbio ingine ijuani, 'cause hii ni upumbavu.
Oh, hisia. Ile utu. Utu. Eh. Mm. Inhuman. But ulikuwa niambia nini?
Wanamfanya mbaya.
Hizi iOS haiwezi allow.
Hizi nini, hizi ma apps mob inakuwaga kabla ujoin unauliza kwa uko na Android jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
'Cause Android hizi raya ni za monitor like wanaitangwa nini, contacts wako kwa simu yako.
You guy jo. Juu nishai sign up kwa hizi stuff, eh?
Eh.
Mpaka my aunt ended up being called. But sasa nao alichukua ni kama they are trying to corner.
Eh.
Ati nani ako na pesa yako? Au kijana hawezi kuwa na deni.
Eh. Hakuwa naamini uko na deni.
Ile ilikuwa punch jo.
Ah.
Yeah, ilikuwa ni siku za Tagro.
Mm.
I think ni hapo 20, I think 2020.
Ah, vile Tala kalikam.
You guy.
Tala manzee jo. I don't know kama bado kako. I think alianguka.
Hata sijui.
Tulikaa hiyo area.
Ba, yeah.
Mm.
Nyuko mnaangusha kampuni.
You guy jo.
I think Tala bado iko.
Hiyo time nilikuwa nashikisha jaba. Kuna raia ilikuja ikasema, manzee sikuwa fiti, nimechukua kalon fulani.
Mm.
Si wote tulidownload one
Eh.
Ulikanjwa ngapi?
punch.
Ah, mimi nilikanjwa 2K. But sasa Tala bado iko.
Tala bado iko. Bado iko tu. Yeah, ningeshindwa jo.
Bado iko.
Yeah.
You guy, kama wajaanguka Mungu awabariki sana.
Mm.
Wewe watu wamepana doo zao.
Mm.
Na hao wajaifanya kitu kaa hiyo by the way.
Mm.
Sijaona wakikujia watu walikuwa Eh?
Mm. 'Cause unajua hawafai ati kukam kulock nini unless maybe you signed something against what you took.
Mm.
Yeah.
Wewe ulisema uko na uwezo wa kurudisha after the agreed time, but hakuku ati umeweka hii in case hii ni ati itakuwa collateral, hapana.
Mm. Mm. Hiyo 3 weeks. Mm.
But sasa ambavyo ulikuwa unasema ati sasa tunafaa tufikirie on how tunaweza change majina za nini, contacts.
Yeah, uko nafaa kuwa hivyo, like kabla uchukue hizi matala na vitu kaa hizo, naambia tu hii ni simu mpya jo,
Mm.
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 umeandika majina tofauti tofauti jo.
Mm.
Although si Tala, sasa tunabonga juu ya Oya,
Mm.
Mm.
so nabaki umecheki pale, sote vile siku hizi raya zina post namba za watu online.
Yes.
Ukiwa unachukua namba ya Sudi imeandika anko.
Za watu wa kusalimiwa.
Mm.
Uncle Sudi.
Namba ya Samoei
Uncle S. Mm?
Mm.
imeandika baba, kusiasi ni baba wa taifa.
Mm.
Yeah, you got.
Eh?
Alafu umechukua ya nani anaitwa ule wa TZ.
Hata first lady unaandika mama.
Eh.
Yeah. Hata ule wa TZ jo,
Eh.
Mama.
Mama Samia imeandika mama jo. Alafu jo uzuri wa Kenya unaweza kuwa tu unaandika tu zile za mama, asante sana, Mungu akubariki,
Eh.
Mm.
endelea kufanya kile unafanya.
Eh.
Mm. Baba mdogo Faruk.
Wewe ni yeah, baba mdogo ni Faruk.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raya stand up zimepigia Faruk hapo zimkatia.
Alafu unajua kuna nini, unajua saa ukipigia wakate. Hehe, unajua hapo ni upande na mori, eh? Ati upige simu sikie hello, ati hello, tunakupigia kwa niaba ya Francis Kibe alichukua ukate. Unajua ukupigia tena kuza unafikiria you guys, jo, unajua unaweza pata Faruka kona 14 missed calls. Na threatening messages.
Anawaamkia kesho yake. Anawaamkia kesho yake.
Continue hiding your criminal.
You guy, jo, hapo jo, alafu unajua kitu kama hii sasa hiyo time ndio nikishamaliza hivyo, na change jina ya Sudi, andika tu loan guarantor.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.